Umeshaanguka huko pembeni.
Mheshimiwa Constantine John Kanyasu atafuatiwa na Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile. Mheshimiwa Mohamed Moni ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na naomba nianzie jana Mheshimiwa Gambo aliuliza swali ambalo lilikuwa na uhusiano na tozo mbalimbali ambazo zimeongezwa kwenye hifadhi zetu za taifa, na mimi nikataka kuongeza kidogo mawazo yangu hapo kwamba wakati COVID inaingia duniani tuliwashauri watalii tukasema, don't cancel your trip to Tanzania, postpone. Maana yake ni kwamba wako watu walikuwa wamelipa, pesa zao zilikuwa tayari kwenye akaunti za wateja, na kwa kuwa walipostpone wanatarajia siku watakapokuja watahudumiwa kwa gharama ile ile waliolipia mwaka jana. Sasa haya mabadiliko yaliyofanywa, nataka kuambia Wizara ya Maliasili na Utalii wafahamu kwamba mteja aliyelipia mwaka juzi akapostpone safari akitarajia kuja Tanzania kukamilisha safari yake, anatarajia kuhudumiwa kwa gharama ile ile. Na nataka kukumbusha pia hapa kwamba liko tatizo kubwa hapa kwamba tunataka kufikia watalii milioni 5, jambo jema kabisa, lakini watalii hawa wanalipia muda na wanalipia ukarimu. Ukarimu wanaolipia ni pamoja na consistency ya makubaliano mnayokubaliana tangu siku unamconvince kuja Tanzania mpaka siku anapopata huduma na kuondoka. Mabadiliko yoyote katikati baada ya kulipia yanafanya watalii wengi zaidi wasije kuliko waliokuja Tanzania. Na mheshimiwa, hapa nataka kuongeza jambo lingine moja. Sasa hivi requirement ya airline ni kwamba tunatakiwa tufanye COVID test. COVID test inafanyika nchi nzima, lakini laboratory iko Dar es Salaam. Mtalii anahitaji siku 3 mpaka 4 kwenda kufanya COVID test ya Arusha, kusubiri majibu na baadaye kupanda ndege kurudi kwao. Matumizi haya ya muda kwa watalii haisaidii Tanzania kuongeza idadi ya watalii. Tufanye mabadiliko, tupeleke watumishi kule, tuchukue testi, tuwapelekee wataalamu waweze kutesti. La pili, mheshimiwa, liko tatizo hapa linazungumzwa kuhusu tatizo la TRA. Nawapongeza sana TRA kwa kukusanya pesa nyingi, lakini iko shida. Nimemsikiliza mtu mmoja wa TRA kwenye TV alikuwa anajua TBC, anasema sawa, biashara zinafungwa lakini zinafunguliwa nyingi zaidi. Tumesema kwa miaka 5 kuna tatizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, iko hii kitu inaitwa task force. Tulifanya mkutano na Mheshimiwa Kalemani pale Geita, tukaita wafanyabiashara wa mkoa mzima wa Geita, wanalalamikia TRA makadirio yao sio rafiki. Na kwa nini sio rafiki? Inawezekana ni kwa sababu ya target. Target ni kubwa kuliko survey iliyofanyika ya uwezo wa walipa kodi. Hatuna tatizo na regional manager wa TRA, wasaidizi wake huku chini anaweza kukadiria milioni 400, mwisho mkaishia milioni 30. Maana yake ni nini? Kuna room hapa katikati ya negotiation na serikali inapoteza pesa. Task force inafanya jambo moja, wanakuja wanafanya special audit. Wakifanya special audit wanakuambia unatakiwa kulipa bilioni 5. Wakati huyu mteja anaapili, wanazuia account, wanachukua pesa zote kwenye account. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukikuta kuna pesa kwenye account ya mfanyabiashara leo, kwa mfano wa biashara ya utalii, pesa sio zake, pesa ni za wateja wanaosubiri huduma. Unapozizuia, maana yake unamzuia asitoe huduma kwa huyo mtalii, unazuia asilipe mishahara, unazuia asiendelee kufanya kazi. Ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti kwenye jambo hili, unapofanya special audit ukagundua huyu mtu anataka kulipa bilioni 5 akakata rufaa, wewe kabla hujatoa majibu ya rufaa aliyokata rufaa, umeshafunga, umeshazuia account, umemnyang'anya passport, umepeleka maaskari pale kuzuia biashara. Kodi haitafutwi hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kodi huwezi kutafuta kodi wakati compliance taxpayers duniani wanabembelezwa. Dunia nzima ukiwa na compliance taxpayer unawapa stimuli wakati wa shida ili waweze kusurvive, walipe kodi. Sisi tunachokifanya tunatumia nguvu nyingi kumeet target, matokeo yake tunawafanya watu wengi wana exit business, tunafikiri wanaongezeka lakini watu wanapungua. Na mimi nataka kushauri mheshimiwa, lazima tutafute namna bora ya kukusanya kodi, namna bora ya kuwalea wafanyabiashara tulionao. Leo na hapa getini wapo wafanyabiashara walikuwa wanaingiza vitenge, analipa milioni 125, karudi ghafla anakuta container milioni 350, ameacha kulipa.
Kesho yake atakachokifanya akilipa, anafunga duka, anatafuta machinga, anagawia watu barabarani. Akishindwa anahamia nchi nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunataka kuisaidia serikali kukusanya kodi. Lazima Wizara ya Fedha watusikilize, tunazungumza na wananchi. Inawezekana hawana taarifa sahihi, biashara zinakufa na watu wanafilisika.
Taarifa Mheshimiwa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Kengele imeshagonga lakini wacha nikuruhusu. Unasemaje mheshimiwa?
Nilitaka nimwongezee Mheshimiwa Kanyasu kuhusu wafanyabiashara wa Kariakoo. Kwa kweli hilo ni tatizo kubwa kwa sababu sasa hivi wana vitenge ambavyo ni makontena mengi sana, wafanyabiashara bado wako bandarini kwa muda labda wa miezi 4 au 5 kwa kufikia sasa hivi wameshindwa kulipa kodi kutokana na hilo ongezeko kubwa sana. Kodi imefikia mpaka milioni 400 kwa kontena moja, wakati hapo nyuma alikuwa akilipa milioni 165 au 160. Sasa wakati wanafanya zuio, wafanyabiashara tayari walikuwa wameshaweka oda viwandani kule China. Mzigo unafika bandarini tayari kuna ongezeko la milioni karibu 200 na kidogo. Kwa hiyo sasa mizigo hiyo iko bandarini mpaka sasa hivi hawajui wafanye nini. Kwa hiyo mimi ningeiomba labda serikali iangalie jinsi ya kuwapunguzia. Haya, asante mheshimiwa.
Mheshimiwa, naikubali hiyo taarifa, naikubali kabisa hiyo taarifa Mheshimiwa.
Waheshimiwa wabunge, hilo jambo limeshafika kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hiyo tuwe na subira. Hao wafanyabiashara wameshapita ngazi nyingi, wamefika sehemu, wameshawaona viongozi. Kwa hiyo naamini watachukua hatua. Hata naibu waziri hapa alishaonana nao hao hao. Kwa hiyo tujipe muda kidogo, serikali iweze kulifanyia kazi jambo hili, maana isije ikaonekana miezi yote hiyo sasa hawajashughulikiwa kabisa ama hawajaona mtu yote, lakini sasa wamepata hiyo fursa, naamini serikali itafanya kwa sehemu yake. Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, Mheshimiwa Mohamed Moni atafuatia, Mheshimiwa Mariam Madalu Nyoka ajiandae.